Nilimtaja Mheshimiwa Japhet Hasunga, Mheshimiwa Justina Rahi ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na uzima ili na mimi niweze kushiriki katika kutoa mchango wangu katika wizara hizi mbili. Jambo la kwanza, nampongeza sana Waziri wa Mipango na Uwekezaji kwa taarifa yake nzuri sana aliyoitoa na framework ya mipango ambayo ameitoa kwa kweli inaonyesha mwelekeo mzuri. Lakini pili, nampongeza sana Waziri wa Fedha kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akiifanya na mwongozo wa bajeti ambao ameutoa unaoenda kuhitimisha katika mpango huu wa miaka mitano.
Na wageni wamekaa kama hawataki kuondoka vile. Au tuwaache kwanza, wanaona raha kuangalia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambazo amezifanya.
Washachoka wazuri? Umechoka eh?
Kwanza katika kuongeza uwekezaji katika sekta za uzalishaji, amewekeza fedha nyingi sana kwenye sekta za uzalishaji.
Waachie tu waone hapa, wasifanye kelele. Wanajua kusoma Kiswahili wale au hawajui?
Lakini pia amewekeza fedha nyingi sana katika sekta za huduma mbalimbali ambayo sasa hivi tunaita ni economic services.
Tatizo tutafsiri lugha za alama wasikilize hao, ndio wasikilize waone watu wanafanya nini. Wanajua hata
Kwa hiyo kwenye eneo hili amewekeza vizuri sana.
Kiswahili.
Sasa baada ya kuwekeza kwenye huduma mbalimbali ambazo serikali ya awamu ya sita imewekeza, ikiwemo sekta ya elimu, ikiwemo afya, ikiwemo maji, ambapo ndio tunaandaa sasa maendeleo ya watu.
Inaitwa nini? Seal International. Ndio nini inaitwa Seal International? Wanaona raha.
Haya maendeleo ya watu sasa ambayo tunayaandaa, wawe na ujuzi, wawe na afya nzuri ili waweze kushiriki katika uzalishaji. Lakini tunaona kuna changamoto bado zipo, na hizi changamoto zimekuwepo toka tunapata uhuru mpaka leo, nyingine bado zipo.
Wameingia hao. Wameingia kabla
Serikali mbalimbali zimejitahidi sana kutatua hizi changamoto kuanzia ya awamu ya kwanza mpaka hii ya awamu ya sita tumewekeza sana, lakini bado tunaona bado changamoto zipo.
na wale nje ya shangazi.
Changamoto ya kwanza ambayo naiona na ambao mpango huu ambao tunao leo lazima utupeleke katika kuitafutia ufumbuzi ni changamoto ya ukosefu wa ajira kwa vijana.
Au tumwambie Justina Rahi.
Hili tatizo la ajira, Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tulitafutie ufumbuzi. Sasa hivi kuna vijana wako wengi wamesoma katika vyuo mbalimbali, wamesoma vyuo vikuu, wamesoma vyuo vya elimu ya juu, wamesoma vyuo vya elimu ya kati, na wengine ambao wamesoma elimu ya kawaida, lakini wengi bado hawana ajira za kujiajiri na hawana ajira za kuajiriwa.
Simama huku
Sasa katika hali kama ya namna hii, tunapotaka kujenga taifa lililo imara kiuchumi, linalohitaji watu wenye uwezo wa kufanya kazi na ujuzi, lazima tuhakikishe kwa kweli hili tunaliwekea mkakati wa namna ya kulitafutia ufumbuzi.
ndio hapa mara anasimama katika ngoma.
Sasa hivi vijana wanavyotembea mitaani huko na vyeti, wanaotembea na wamebadilika, imekuwa sasa ni taifa la ombaomba, na vijana wengi wameingia katika sehemu ya ile betting kwenye mitandao mule, kubiti kwamba wanaweza kutoka kwa kufanya hivyo. Nafikiri tutajenga taifa imara kwa kuwafanya vijana wote na watu wote waweze kujiajiri, wafanye kazi katika maeneo mbalimbali ya huduma na uzalishaji. Ndio tutajenga taifa ambalo litakuwa ni taifa himilivu, taifa lenye uchumi mzuri. Changamoto ya pili ninayoiona ni umaskini mkubwa ambao watu wengi wanao. Sasa hivi kwa takwimu tulizo nazo, karibu robo ya Watanzania bado wanaishi katika umaskini mkubwa. Tumepambana na hilo tatizo miaka nenda rudi, lakini bado kuna changamoto hiyo. Asilimia 26 ya population bado wako kwenye umaskini. Sasa mpango huu lazima utuonyeshe sasa tutatokaje sasa hapa, tutapunguzaje huu umaskini kutoka 26.4% sasa tuirudishe chini tufikie angalau mpango tupeleke labda tufike mpaka hadi asilimia 10 ya watu ambao hawajiwezi. Itakuwa tumepiga hatua kubwa. Na bila kufanya hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, na bila kufanya hivyo, bila kuondokana na hili, maana yake tutashindwa kujenga uchumi mkubwa, uchumi himilivu, uchumi ambao tutaweza sasa kuwa ni himilivu katika masuala mbalimbali. Kwa hiyo hivyo mimi nashauri kwamba mipango hii itupeleke hiyo. Mipango hii ambayo tunaifanya ambayo ni awamu ya mwisho katika huu mpango wa maendeleo wa miaka mitano, sasa utuonyeshe namna gani tunaenda kujenga uchumi wa viwanda. Uchumi wa viwanda pamoja na huduma. Sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, viwanda ni kitu muhimu sana, na ili viwanda viweze kujengwa Tunahitaji kuwekeza ipasavyo kwenye sekta, kwenye vile viwanda vya awali, yani extractive industries, ambazo zikitoa ile malighafi tuongeze thamani, ziende sasa kwenye kuongeza thamani pale, ndio tutakuwa na manufacturing industry ambayo tutazalisha bidhaa mbalimbali, na ndio hapo sasa tutaweza kujenga taifa lililo zuri. Baada ya kufanya haya, tukifanya hapa, tukiongeza uzalishaji, sasa tutumie fursa tulio nayo kama taifa, ambao Tanzania iko mahali pazuri pa kuweza kufanya biashara. Sisi tukizalisha vizuri kwenye viwanda, tukazalisha vizuri kwenye maeneo mengine, maana yake sasa tutakuwa na uwezo sasa wa kufanya biashara. Tutahudumia nchi mbalimbali za kusini mwa Afrika, nchi za mashariki hapa za Afrika Mashariki na nchi zingine za nje. Tutakuwa na uwezo wa kuzihudumia, sio tu kwa kuwauzia malighafi, hapana, tuuze bidhaa ambazo zimeshakamilika, ambazo ni finished product, ndio zitatuwezesha taifa kuwa na uchumi ulio mzuri. Katika kutekeleza hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kule mkoa wa Songwe tunaona na mikoa ya nyanda za juu tunayo barabara ya Tanzam. Barabara ile inatoka Dar es Salaam kwenda mpaka Zambia, inaunganisha na nchi za SADC. Ile barabara kutoka Igawa mpaka hadi Tunduma sasa hivi imeharibika kwa kiwango kikubwa, na ile barabara ni muhimu sana kwa sababu inapitisha magari mengi na bidhaa nyingi sana. Sasa naomba, pamoja na mikataba tulisaini mwaka jana, nafikiri mwaka jana, lakini mpaka leo hakuna ambacho kinaendelea kwa sababu ule mpango wa EPC plus F inaonekana bado una changamoto. Sasa hebu tutafute namna ya kufanya ili ile barabara ikamilike, iweze kuendelea kutoa mchango mkubwa wa uchumi katika eneo lako. Lakini eneo la pili ambalo ni muhimu sana katika ile mikoa ni uimarishaji wa reli ya Tazara. Na mpongeza sana Mheshimiwa Rais, tuliona alipoenda ziara nchini China, wamezungumza na baadhi ya mikataba, wamezungumza namna ya kuifumua na kuimarisha Tazara ili iweze kutoa mchango mkubwa. Tazara ni kiungo kikubwa sana katika mikoa ya nyanda za juu kusini katika uzalishaji. Wakati hapa katikati tunayo SGR na maeneo mengine, na kule tukiwa sasa na Tazara, reli ya Tazara ikiimarishwa ikakaa vizuri, ikawa kwenye standard gauge kama ilivyo SGR, maana yake uchumi wetu utakuwa umekaa vizuri sana. Tutakuwa na uwezo sasa kusafirisha hata bidhaa kupeleka nchi za SADC, na hivyo kazi tuliyoifanya ya kupigania uhuru katika nchi za Afrika Kusini itakuwa na manufaa katika taifa letu. Lakini pia pale Mpemba tunahitaji pawe na bandari kavu, ili ile mizigo inayosafirishwa kutoka bandari ya Dar es Salaam inayokuja na treni iweze sasa kukaa pale, na watu kutoka Kongo, kutoka Zambia, kutoka Malawi, kutoka Zimbabwe waje kuchukulia mizigo pale. Wakichukulia pale ndipo uchumi wetu utakuwa umekuwa na utaweza kuweza kufanya kazi vizuri. Lakini tunazo barabara ambazo lazima nazo ziimarishwe ili ziweze kuunganishwa na reli, ziunganishwe na viwanja vya ndege kusudi mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo nimeliona kule, kwa sababu mkoa wa Songwe ni mkoa wa kilimo na sisi tunalima sana, tulijenga magara ambayo yamekaa kwa muda mrefu mpaka leo yamekaa. Zile hela zilikuwa ni za mkopo. Sasa majengo yamekamilika kwa 70% mpaka leo yamekaa, hayawezi kutumika. Kwa hiyo ina maana thamani ya fedha inakuwa haipo bila kuyakamilisha haya magara. Kwa hiyo yale magara, vile vihenge vile vilivyojengwa pale, tunaomba serikali katika mpango huu ione namna ya kuvikamilisha vile vihenge ili viweze kutoa mchango mkubwa. Leo hii nimepigiwa simu nyingi sana, wananchi wa jimbo la Vwawa wameuza mahindi toka mwezi wa 9 bado hawajalipwa, wa 10 hawajalipwa, na sasa wanaenda kwenye kilimo. Tunataka wakazalishe zaidi, wakanunue pembejeo. Na serikali ya awamu ya 6 imeweka mipango mizuri sana katika kuwasaidia pembejeo wakulima. Ruzuku ipo, mbolea zipo, mbegu zipo. Sasa ili wakazalishe wakafanya kazi, tunaomba sana serikali ihakikishe kwamba kwa kweli inawasaidia, inawalipa mara moja, waweze kununua pembejeo hizo, waweze kwenda kuzalisha. Tuzalishe kahawa kwa wingi, tuzalishe mahindi kwa wingi, tuzalishe kila aina ya mazao ili tuweze kuyaprocess na kuyaongeza thamani na kuyauza nchi za nje, yatuletee fedha za kigeni na tujenge uchumi mzuri na vijana wetu wapate ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Japhet Hasunga. Waheshimiwa wabunge, kabla sijamtaja mchangiaji anayefuata, naomba niwatangaze wageni waliopo bungeni jioni hii. Tuna mgeni wa Mheshimiwa